Mtazamaji wa Zaki Digital, endelea kusubscribe katika YouTube channel hii ili kila tukio la kimataifa uendelee kulipata hapo hapo ulipo. Sasa kubwa zaidi ulimwenguni ni viongozi wa ulimwengu wamekusanyika pale mjini New York nchini Marekani. Hii yote ni katika kuhudhuria mkutano maalum wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mkutano huu unalenga kufufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili. Siku ya jana Jumatatu, mwanzoni kabisa mwa mkutano huu, viongozi wa ulimwengu katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa walipata nafasi ya kuzungumzia na namna gani ambavyo haya malengo ya kufufua juhudi za kuundwa kwa mataifa mawili ya Israeli pamoja na Palestina, ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kwamba nchi yake italitambua rasmi taifa huru la Palestina. Sasa katika hili Bwana Macron alieleza kwamba ni lazima wafungue njia kwa ajili ya amani na hata kufanya kila linalowezekana ndani ya uwezo wao ili kusababisha uwezekano wa suluhisho la mataifa haya mawili, ambapo Israel pamoja na Palestina zitaishi pamoja kwa amani lakini pia na salama zaidi. Msisitizo uliokuwepo katika mkutano huu ni kwamba umefikia wakati sasa wa kuwakomboa wale mateka 48 ambao hawa wanashikiliwa na Hamas. Ni muda wa kumaliza vita, lakini pia hata kumaliza mashambulizi dhidi ya Gaza, mauaji na hata kuzuia watu kuyakimbia makazi yao. Sasa akihutubia mkutano huu maalum wa kilele kwa njia ya video baada ya Marekani kumnyima visa ya kuhudhuria mkutano huo, Bwana Abbas amelaani mauaji ya raia, lakini pia hata uvamizi unaofanywa na Israel pamoja na mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, 2023. Hatua ya Marekani kumnyima visa Abbas pamoja na ujumbe wake kuhudhuria mkutano huo imekosolewa na Bwana Guterres. Viongozi wengine ambao walipata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo siku ya jana ni pamoja na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, Waziri Mkuu wa Canada, lakini Trump atahutubia mkutano huo siku ya leo ya Jumanne na anatarajiwa kuzungumzia mada hiyo yenye utata zaidi.